ZUTV, the spring of wisdom.
Na mtazamaji wa ZUTV, imetimia saa 4 kamili za asubuhi kwa saa za Afrika Mashariki. Bila shaka hujambo na karibu tena katika kipindi chetu cha Ongea Nasi, ambapo mada mezani leo ni upatikanaji na ugawaji wa fedha na mikopo ya elimu ya juu. Na mgeni ambaye tumemwalika siku ya leo ni Jamal Iddi Hamad ambaye ni waziri wa fedha na mikopo Zanzibar University. Mimi ni Rashidi Mohamed, lakini nipo na mwenzangu hapa Hafsa Usi Ali, ambapo tutakwenda kujadili na kuzungumzia kwa kina suala hili. Nikukaribisha sana Mheshimiwa Jamal.
Naam, asante ndugu mtangazaji. Nianze kwanza kujitambulisha binafsi. Jina langu ni Jamal Iddi Hamad, ni waziri wa fedha na mikopo katika serikali ya Chuo Kikuu cha Zanzibar ZU.
Sasa Mheshimiwa Waziri wa Fedha na Mikopo, mtazamaji wa ZUTV anapenda kufahamu juu ya swala zima hili la ugawaji wa fedha na mikopo. Sasa tuanzie hapa, ni na kwa namna gani utaweza kuelezea huu mchakato mzima wa kuomba fedha elimu ya juu kwa wanafunzi wa chuo hiki?
Swali lako ni zuri na naomba nilifafanue labda kwa uwazi kidogo, kwa sababu wanafunzi wengi wanakuwa hawafahamu ni utaratibu gani wanakuwa wanaanza katika masuala mbalimbali ya kupewa ile mikopo ya elimu ya juu. Kwa hiyo swali lako labda nitalichambua kama ifuatavyo. Kwanza, mwanafunzi anapaswa kuhakikisha, sawa, anapaswa kuhakikisha kwamba yeye ni mwanafunzi kabisa ambaye anategemea kwenda kusoma chuo kikuu, sawa. Pale ambapo mwanafunzi hawezi kupata mkopo ikiwa yeye hajawa mwanafunzi rasmi wa kusoma chuo kikuu. Kwa hiyo hilo ni jambo la mwanzo na muhimu kwa kila mwanafunzi ambaye anategemea kuomba mkopo, basi ni lazima kwanza awe ni mwanafunzi ambaye amekuwa admitted katika chuo chochote kile hapa nchini. Kama ni ZU basi ahakikishe amekuwa admitted ZU, basi na mkopo wake inakuwa ni moja kwa moja unakuja Zanzibar University. Lakini pia jambo la pili, basi mwanafunzi anapaswa kuhakikisha, sawa, anakuwa na vigezo stahiki vya kuweza kuomba ule mkopo, kwa sababu kama itakuwa hauna vigezo vya kuomba mkopo, basi na wewe itakuwa ni ngumu kuweza kupata mkopo. Kwa hiyo kwa haraka haraka, basi vitu hivi ni muhimu sana kwa mwanafunzi yoyote ambaye anategemea kuomba mkopo wa elimu ya juu.
Naam, Mheshimiwa, labda ni vigezo gani vinazingatiwa katika kuwachagua wanafunzi katika bodi zote mbili? Anazungumzia bodi ya Tanzania Bara pamoja na bodi ya Zanzibar.
Vigezo ambavyo vinatakikana au vinatakiwa katika kuwachagua wanafunzi wanaostahili kupatiwa mkopo hapa chuoni basi ni kama vifuatavyo, ambavyo nitavichambua kwa upande wa mkopo wa bara, lakini pia nitavichambua kwa upande wa mkopo wa Zanzibar. Kwanza tuanze na mkopo wa bara. Vigezo muhimu katika mkopo wa bara, cha kwanza ni uhakiki wa cheti chake cha kuzaliwa. Hili ni jambo muhimu sana. Lakini jambo la pili ni taarifa zake za makazi, ambapo sasa hivi tunasema kwa wanachuo NAPA ndio habari ya mjini. NAPA kwa sababu ndiyo ambayo inakwenda kuhakiki taarifa zako za makazi, taarifa zako za watu wako wa karibu ambao wewe umekuwa organized katika makazi yako. Kwa hiyo jambo la mwanzo muhimu ndo kama nilivyolisema ni verification number ya birth certificate, ambapo hii mwanafunzi anapaswa kwenda katika wilaya yake. Kifupi tunasema ni ZCSRA, wakala wa usajili wa matukio ya kijamii Zanzibar, ambapo wapo kila wilaya, na ukifika pale utaenda na cheti chako cha kuzaliwa ambacho ni original pamoja na vyeti vya wazazi wako vya kuzaliwa pia vinahitajika ili kuweza kuthibitisha kwamba wewe kweli ni mzawa wao, lakini pia kuweza kuthibitisha uweze kupatiwa hiyo verification number kwa ajili ya uhakiki huo wa ishu hizo za mikopo.
kwa ajili ya kuhakiki taarifa zake za makazi, ambapo hili pia limeweza kupewa mwongozo wake na wanafunzi mpaka muda huu wanaanza kufanyia kazi. Lakini tuje kwa upande wa mkopo wa Zanzibar, ambapo mkopo wa Zanzibar pia umegawika kwa wanafunzi wa diploma na wanafunzi wa degree. Utaratibu wao ni kama ufuatavyo. Tunaanza na wanafunzi wa diploma. Kwa mwanafunzi ambaye ni mwanafunzi ambaye ameishia kidato cha nne, labda ambaye ana nia ya kusoma kozi ya diploma. Huyu ni lazima yeye katika maombi ya mkopo wa Zanzibar awe na vitu vinne muhimu, sawa. Jambo la mwanzo ni Zanzibar ID, ambayo hii mwanafunzi anatakikana lazima awe ni Mzanzibari na awe na ile namba ya kitambulisho cha Zanzibari. Labda in case hajatimiza miaka 18, basi anahitajika pia aende wilayani, sawa. Akisha kuenda wilayani ataenda pia na cheti chake cha kuzaliwa oriji pamoja na vya wazazi wake, sawa. Alafu then watahakiki pale, then atapewa token number ambazo zitamsaidia yeye kuweza kufanya maombi ya mkopo wa diploma huu wa Zanzibar. Lakini pia jambo la pili na muhimu ni nambari ya simu. Kwa hiyo hii ni nambari ya simu ambayo mwanafunzi wakati anaomba mkopo itatumwa zile verification token number ambazo zitakuwa zinatumika katika process ya kuendelea na hayo maombi ya mkopo wa Zanzibar. Lakini jambo la tatu ni email. Kwa kila mwanafunzi ambaye anategemea kuomba mkopo wa Zanzibar kwa ngazi ya diploma, basi ni lazima awe na email, sawa, ambapo hii itatumika pia katika maombi ya mkopo huo. Lakini jambo la nne na muhimu ni malipo, au tunasema ni ile ada ya kufanya maombi, ambapo bodi zote mbili hizi ada ya kufanya maombi kwa ajili ya mikopo basi ni shilingi 30,000 za Kitanzania, ambapo ukishakulipia tu basi unaendelea na prosesi zote za kuomba mikopo.
Asante sana waziri, lakini pia tunapenda kufahamu ni asilimia ngapi ya wanafunzi wanaoomba mkopo ambao hupata msaada kutoka bodi ya mikopo.
Asante sana ndugu mtangazaji kwa swali lako. Labda nielezee tu kwa ufupi kwamba asilimia kubwa ya wanafunzi ambao wanakuwa ni wanufaika wa mikopo, basi niseme tu ni kwa upande wa wanafunzi wa degree ukilinganisha na wanafunzi wa diploma, kwa sababu ukiangalia hapo nyuma ilikuwa hakuna wanafunzi wa diploma ambao wanakuwa wanapatiwa hii mikopo, sawa. Kwa hiyo kwa sasa hivi unakuta ndo wameanzisha. Kwa mfano mkopo wa bara wanafunzi wa diploma wanapewa mikopo, lakini pia na upande wa mkopo wa Zanzibar, alhamdulillah wanafunzi wetu wa diploma pia wanapewa mkopo na wananufaika sana. Na kwa kuongezea tu niseme kwamba mkopo wa bara ndio mkopo ambao kwa asilimia kubwa unatumiwa na wanafunzi wa vyuo, kwa sababu huu umejumuisha Tanzania nzima, lakini mkopo wa Zanzibar only ni kwa wanafunzi ambao wao ni Wazanzibari tu. Kwa hiyo mkopo wa bara ndio ambao una asilimia kubwa kuwa na wanufaika wengi katika kuwalipia hawa wanafunzi mikopo ya vyuo.
Tukiangalia hakuna kitu ambacho kitakuwa na faida kikakosa hasara. Je, kiupande wa huu uombaji wa mkopo kuna changamoto zozote ambazo zinajitokeza kwa wanafunzi?
Asante sana ndugu mtangazaji. Kwa haraka haraka swali lako linataka changamoto zozote ambazo zinazojitokeza katika ugawaji wa mikopo kwa wanafunzi. Changamoto zipo ndugu mtangazaji, changamoto zipo, na changamoto hizi zinakuwa zinasababishwa aidha na wanafunzi wenyewe au sometimes inakuwa ni mifumo ya bodi, sawa. Lakini alhamdulillah bodi zote mbili zinajitahidi sana kuweza kutatua changamoto zao za kimfumo, ambapo wanajitahidi kutoa huduma hizi za mikopo na wanafunzi wanakuwa wanapata zile huduma za mikopo bila wasiwasi. Labda nizichanganue au nizimention zile baadhi ya changamoto ambazo zinakuwa zinajitokeza katika ugawaji wa mikopo, ambapo changamoto ya kwanza inakuwa ni swala la mfumo, ambapo unakuta mfumo sometimes mwanafunzi unakuwa unamkataa, baadhi ya taarifa zake zinakuwa zinakosekana. Kwa hiyo ni swala ambalo linapelekea kutia ugumu katika upatikanaji wa mkopo kwa yule mwanafunzi. Na pia changamoto ya pili tunasema ni ukosefu wa uelewa kwa wanafunzi.
Tunapoanza vyuo tunakuwa tuna zile darsa tunasema tunapeana kipindi cha orientation week, ambapo wanafunzi tunakuwa tunawafahamisha mambo mbalimbali ya chuo, taratibu za chuo, masomo. Lakini pia wiki ile pale ya orientation pia tunaitumilia katika masuala mbalimbali ya kufahamishana na kuelekezana kuhusiana na mikopo. Lakini unakuta wanafunzi wengi wanakuwa wanajazana pumba huko nje kwamba orientation haina kitu, orientation haina faida. Kwa hiyo unakuta hajui kama kwenye orientation pia kuna masuala ya mikopo, anakwenda kuelekezwa, anakwenda kupewa elimu ya mikopo. Kwa hiyo yeye anakuwa anaikosa ikiwa yule mwanafunzi atakuwa hajahudhuria katika kile kipindi cha orientation. Kwa hiyo tunasema ukosefu wa uelewa wa wanafunzi pia inapelekea, sawa, changamoto katika masuala ya ugawaji wa mikopo kwa wanafunzi. Hivyo inapelekea mwanafunzi hajui hata bumu na saini vipi, mwanafunzi hajui hata ada inapatikana vipi, wakati mkopo tayari ameshapata na tayari ameshakuwa beneficiary. Na labda changamoto nyingine ya tatu kwa haraka haraka ni baadhi ya wanafunzi wanakuwa wanacheleweshewa kupatiwa zile fedha zao, na hii ni kutokana na changamoto ya kimfumo. Unakuta pengine katika wanafunzi 1000, wanafunzi 800 tayari wote wamepata mikopo, lakini pengine wanafunzi 200 labda tuchukulie hapo kwenye 800, waliobakia 200, basi unakuta wao pengine changamoto zao ni za kawaida tu, sawa. Unakuta pengine mkopo wake haujawa vizuri active vile, haupo active, kwa hiyo unakuta mkopo wake yeye changamoto ya kimfumo ndio imempelekea yeye kucheleweshwa kwa ule mkopo. Kwa hiyo changamoto zipo, lakini nyingi tunakuwa tunajitahidi kuzisolve mapema ili inapokuja kuwa tatizo basi tunakuwa tunajua wapi pa kuanzia.
Naam, hapo hapo Hafsa, nina la kuongezea kwa Mheshimiwa Waziri. Naam, Mheshimiwa Waziri, kuna changamoto ambazo zinajitokeza na wanafunzi wengi wanalalamika kuhusu kucheleweshwa kwa fedha za mikopo. Sasa sijui nini ni chanzo haswa na jitihada gani ambazo zinachukuliwa ili kutatua changamoto hii.
Asante ndugu mtangazaji kwa swali lako zuri, ambapo hapa leo hii nitaelezea ni kwa namna gani ambapo wanafunzi wanahitajika kuelewa kuhusiana na hii mikopo, kwa sababu malalamiko ni mengi, bumu linachelewa, sijui hivi. Kwa hiyo wanakuwa hawafahamu huu utaratibu wa mikopo unakuwa upo vipi. Labda kwanza nichambue kwa upande wa wale wanafunzi ambao ni wapya ambao wanaingia vyuoni sasa hivi. Wao utaratibu wa mikopo ni kwamba wakishakupata vile vyuo, wameshakuwa admitted kusoma katika chuo fulani, kwa mfano Zanzibar University, basi pale TCU wanakuwa wana communicate pamoja na bodi zote mbili. Kwa hiyo mwanafunzi pale anakuwa anakaguliwa mkopo wake, je, hauna makosa, hauna kasoro, ameomba kwa usahihi. Basi pale bodi wanachokifanya wanampangia ule mkopo katika chuo chake husika. Kwa hiyo hatua ya mwanzo muhimu ni mwanafunzi kwanza aweze kupata chuo na ana confirm chuo, then hapo mkopo anakuwa anapata haraka. Hilo la kwanza. Lakini jambo la pili ni swala la registration, kwamba hili ni muhimu sana kwa mwanafunzi anapopata chuo, basi ni muhimu sana kufanya registration ili hatua nyingine za mikopo iweze kuendelea. Kwa mfano mkopo wa bara ukishakupata tu unahitajika usajiliwe kwenye mfumo wa SIPA, ambapo mfumo huu huwezi kusajiliwa kama hujawa registered katika kile chuo husika. Labda pia nielezee kwa wanafunzi ambao sasa wapo vyuoni ambao wanalalamika bumu linachelewa, bumu linakuwa hivi, sawa, au swala la ada. Labda nielezee tu kwa ufupi hapa ni kwamba changamoto ya kwanza ambayo inajitokeza kwenye mfumo wa mkopo wa bara basi inakuwa ni changamoto ya kwenye mfumo, sawa. Kwa upande wa mkopo wa bara changamoto ni mfumo, sawa. Tunapozungumzia mfumo huu unapelekea ule ucheleweshwaji wa mikopo, kwamba mwanafunzi anakuwa anahisi mkopo wake una delay nini, kwa sababu kubwa inakuwa ni ule mfumo. Kwa hiyo kama mfumo ungekuwa uko vizuri muda wote, basi wanafunzi wote wanaweza kupata mikopo yao kwa haraka sana. Lakini changamoto, jambo la pili ni kuto kuelewa utaratibu wa ugawaji wa mikopo, kwamba wanafunzi wengi wao wanafahamu kwamba wewe ukishakupata mkopo ndio ukifika tu unaingiziwa hapo hapo. Hapana, mkopo una utaratibu wake. Kwa mfano mkopo wa bara, ukiangalia mkopo wa bara unakuwa kwa semester unakuwa unaingiziwa mara mbili, Ile pesa ya kujikimu ambayo tunaita boom, ambapo kila miezi miwili ndiyo mwanafunzi anahitajika aingiziwe hiyo fedha. Sasa wanafunzi wanakuwa hawaelewi, wao wakishakupata boom miezi miwili ya mwanzo ya semester wanahisi hizo nyingine pia zitaingia kipindi hiki hiki. Hamna. Utaratibu ni kwamba mnakaa pia mnasubiria miezi miwili imalize, then miezi miwili inayofuata katikati hapo ya huo mwezi wa pili unaoanza, basi mnapata lile boom lenu ambalo ni la semester ya pili lililobakia. Kwa nafikiri nimejibu kwa upande wa hapo, lakini kwa upande wa mkopo wa Zanzibar, sawa, Zihezel, hawa kunakuwa ucheleweshwaji wa boom labda au ada unatokana na ule utaratibu wa mkopo wa Zanzibar ulivyo. Ukiangalia utaratibu wa mkopo wa Zanzibar ulivyo ni tofauti na mkopo wa bara. Mkopo wa bara, yale matokeo ya semester zote za nyuma kwa mwanafunzi ambaye ni mnufaika wa mkopo zinakuwa zinawasilishwa mapema na afisa wa mikopo. Lakini mkopo wa Zanzibar, mwanafunzi mwenyewe ana renew mkataba, mwanafunzi mwenyewe ana upload zile progressive result ambazo zinakuwa zinajumuisha semester ya kwanza na semester ya pili. Hivyo akiwa ana delay yeye mwenyewe au kama kuna kundi la wanafunzi wengi wamedelay kufanya ile mchakato wa kurenew mkataba pamoja na kuupload zile progressive result, hiyo ndio inapelekea mikopo kuweza kuchelewa. Lakini in case wanafunzi wote watarenew mikataba kwa wakati, wataupload zile result kwa wakati, basi pia na pesa zao watazipata kwa wakati.
Naam, asante sana Mheshimiwa Waziri kwa majibu yako mazuri. Lakini Hafsa, una kipi cha kuongezea?
Asante sana. Naam, Mheshimiwa Waziri, je, ofisi yako inashirikiana vipi na uongozi wa chuo au serikali katika kuhakikisha kuwa wanafunzi wote wanapata mkopo?
Tukishirikiana na uongozi wa chuo pamoja na serikali kuhakikisha upatikanaji wa mikopo unakuwa unapatikana kwa urahisi katika vyuo vyetu hususan Zanzibar University. Hili lipo wazi. Mimi binafsi kama waziri wa fedha na mikopo Zanzibar University, nachukua juhudi kubwa sana katika kupambana, kusimamia, kuhakikisha wanafunzi wa Zanzibar University wanatumia hii mikopo au wanapata hii mikopo sawa katika masomo yao, ambapo ni changamoto nyingi sana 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 naweza kuzitatua kuhusu hii mikopo, na ikiwa changamoto imekuwa ni kubwa zaidi, basi ile changamoto nakuwa naiwasilisha kwa afisa wa mikopo. Kwa hiyo hapa unakuta pia kuna ushirikiano baina yangu mimi na uongozi wa chuo, ambapo katika department ya finance kule tupo na afisa mikopo ambaye anatusaidia sana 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 katika swala la mikopo. Lakini pia ikiwa swala limekuwa gumu kwa upande wake pia kuhusiana na mikopo, basi na yeye pia anafanya mawasiliano ya moja kwa moja na kamishna wa bodi za mikopo ili kuona ni kwa namna gani zile changamoto za wanafunzi zinakuwa resolved, sawa. Kwa hiyo hapa unakuta kuna link ya watu watatu ambapo ni loan officer, kamishna wa mikopo wa bodi zote mbili in case, lakini pia na waziri wa fedha wa mikopo na mikopo ambaye ndo mimi. Kwa hiyo unakuta tunafanya kitu kizuri kuweza kuhakikisha wanafunzi wananufaika, wanafunzi wanafaidika vizuri kwenye hii mikopo yote ya Tanzania bara na Zanzibar.
Okay, Mheshimiwa Waziri, pia wanafunzi ambao hutokea katika familia za kipato cha chini wanapewa kipaumbele gani katika mfumo mzima wa ugawaji wa mkopo?
Asante ndugu mtangazaji kwa swali lako. Wanafunzi kutoka familia za chini, sawa, ambazo wana kipato cha chini sana, wanapewa vipaumbele vingi katika mkopo wa bara. Hapa labda nielezee tu kwa ufupi, sawa. Kwa mwanafunzi ambaye yeye labda anatoka katika familia kaya maskini ambapo hana uwezo wa kujisomesha, kwa sababu ukizingatia mkopo wa bara wanakuwa hawakulipii ile ada 100%. Kwa hiyo kuna kiwango lazima mwanafunzi yeye mwenyewe ndiye aweze kukilipa ili aweze kutimiza ile ada yake ya chuo. Kwa hiyo kwa haraka haraka tukiangalia bodi ya upande wa mkopo wa bara wanakuwa wanatoa kipaumbele kwa wanafunzi wa aina hii, sawa, ambapo mwanafunzi katika maombi yake basi ni lazima aweze kuupload ama kutoa ule uthibitisho kwamba yeye ni mtu kutoka katika kaya maskini. Kwa mfano labda mwanafunzi anapokuwa anaomba huu mkopo wa bara, Basi aweze kuwasilisha zile verification number ambazo zitakuwa zinamuonyesha yeye kwamba kweli wao ni wafadhiliwa kutoka TASAF, kwa sababu wale ndio ambao wanawatambua wale watu wa kaya maskini. Lakini pia hata zile enyi tunasema ni zile foundation zozote ambazo zinakuwa zinawasaidia maskini, basi pia zinaweza zikahusika katika kipengele hichi katika hatua ya uombaji wa mkopo. Na endapo mwanafunzi atakuwa amethibitishia bodi kupitia hivi vitu katika maombi yake, basi bodi moja kwa moja wanakuwa wanampa asilimia kubwa tofauti na mtu mwingine wa kawaida. Kwa hiyo unakuta pengine mkopo wake analipiwa ada, mkopo wake analipiwa hizo pesa za matumizi za book and stationery. Kwa hiyo unakuta hata pesa ya field pia wana uwezo wa kumpa, kwa sababu yeye anakuwa ni kutoka katika kaya maskini.
Je, tukiangalia kwa wanafunzi ambao wanaokosa mkopo, kuna fursa gani au kuna ushauri gani ambao wanaweza kuupata?
Asante sana ndugu mtangazaji kwa swali lako la uchokozi naweza nikasema kidogo. Kwa wale wanafunzi ambao labda wamekosa mkopo, labda tuchukulie kwa mwaka huu, si ndio? Sasa hawa wanafunzi kwa bodi ya Zanzibar lakini pia bodi ya bara, basi wako na opportunity ya kuweza kuomba mkopo tena kwa mwaka, wakiwa mwaka wa pili, wakiwa mwaka wa tatu, hata wakiwa mwaka wa nne kwa zile kozi ambazo ziko na miaka 4. Kwa hiyo wako na fursa ya kuomba mikopo na pia wako na uwezo wa kupata hiyo mikopo hata wakiwa ni mwaka wa tatu, wa pili, hata wa nne. Sawa? Lakini ni watoe hofu tu wanafunzi wetu, hususan wanafunzi wetu wa Zanzibar University ambao wako na nia ya kuomba hii mikopo yote miwili, mkopo wa bara na mkopo wa Zanzibar. Basi niseme tu kwamba ikiwa una vigezo vya kupata mkopo, basi kwa upande wa mkopo wa Zanzibar hukosi mkopo, lakini pia mkopo wa bara kama una vigezo na umeomba kwa usahihi mkopo pia huwezi kukosa. Kwa hiyo fursa zipo za mikopo. Kwa hiyo ni nyinyi tu wanafunzi kuweza kufanya haya maombi kwa wakati na kwa usahihi kabisa.
Naam, asante sana Mheshimiwa Waziri wa Fedha na Mikopo Zanzibar University. Lakini na swali la nyongeza hapo, kwa mtazamo wako ni hatua gani au ni mambo gani muhimu ambayo yanapaswa kuchukuliwa katika ugawaji wa mikopo ili kuwasaidia wanafunzi katika swala zima la elimu yao?
Ofisi yangu iko na mipango mingi, sawa, katika kuhakikisha upatikanaji wa mikopo na ugawaji wa mikopo kwa wanafunzi wa Zanzibar University, na hii pia naifanya bila kuangalia rangi, bila kuangalia jinsia, lakini pia bila kuangalia level, kama huyu ni degree mwenzangu ama huyu ni diploma, basi niweze kuwa treat different. Kwa hiyo kwa upande wa ofisi yangu niko na mipango kazi mingi ambayo niliandaa, lakini baadhi yao ni kwamba ni kuhakikisha wanafunzi wote wenye sifa ya kuomba mikopo hapa chuoni, basi kama wana uhitaji wa ile mikopo, basi ni kuwasaidia wanaweza kupata hiyo mikopo, sawa. Kwa sababu unakuta mwanafunzi tayari, kwa mfano mkopo wa Zanzibar, yuko na Zanzibar ID namba ile. Kwa hiyo ile ni moja ya sifa ya wewe ambayo itakupelekea uweze kuomba mkopo wa Zanzibar. Kwa hiyo moja ya mpango kazi wangu ni kuhakikisha wale wote ambao wana sifa ya kuomba mkopo basi waweze kuomba mkopo ili waweze kufikia malengo yao, lakini pia ni kuweka mazingira rafiki kuweza kuwasaidia wanafunzi wote wanakuwa huru kuuliza na kufahamu kuhusiana na mikopo. Mimi kama waziri wa fedha na mikopo, kuna siku nakuwa natoa hizo matangazo katika magrupu ya wanafunzi, lakini pia kupitia ma CRS, ambapo nakuwa nakaa ofisini kwangu kuwaita wanafunzi wote ambao wako na changamoto yoyote, mkopo, mambo mengine ya chuo pia, ambapo kule nakuwa natumia muda huo kuweza kuzitatua zile changamoto zao ambazo zinawakabili pindi wanapokuwa chuoni, hususan katika masuala ya mikopo, kwa sababu changamoto zinakuwa ni nyingi. Kwa hiyo mimi nakuwa naweka mazingira rafiki ya kukutana nao humu chuoni katika ofisi yetu kule, ambapo nakuwa nawasaidia mambo mbalimbali ikiwemo hii mikopo. Lakini pia kutoa elimu kuhusiana na mikopo Kwa kila mwenye uhitaji wa mkopo, kwa sababu unakuta kuna baadhi ya wanafunzi wanakuwa wanahitaji mkopo lakini hawafahamu huu mkopo unakuwa vipi, kwa sababu unakuta wanafunzi anakuwa anajua, mimi nikichukua mkopo sasa hivi nikimaliza tu chuo nitakuwa nadaiwa, au mimi nikichukua mkopo wazazi wangu mara watafungwa. No, haipo hivyo. Huu mkopo unakuwa unasomeshwa wewe sasa hivi, lakini pia masuala ya kuja kurejesha deni yanakuwa yanafata baadaye. Kwa hiyo tunasema ni long process ambayo itakuja baadaye, sio sasa hivi. Sasa hivi usome kwanza, kwa sababu tunakutegemea kama mwanafunzi wa chuo kikuu, ambapo tunakutegemea pia katika masuala mbalimbali ya kujenga taifa katika nchi yetu. Asante sana.
Naam, mtazamaji wa ZU TV, tumetamatisha kipindi chetu. Mada ambayo tumejadili siku ya leo ni upatikanaji na ugawaji wa mikopo ya elimu ya juu, na mgeni ambaye tulimwalika ni Jamal Idi Hamad ambaye ni waziri wa fedha na mikopo Zanzibar University. Sasa kabla ya kuondoka ni kuachie Hafsa tupe neno moja la mwisho kabla ya kufunga kipindi.
Naam, asante sana Rashid, lakini kwa upande wangu mimi sina la ziada isipokuwa ni shukrani Mheshimiwa Waziri wa Fedha na Mikopo wa Chuo Kikuu cha Zanzibar kwa kutujuza mengi ambayo tulikuwa hatuyafahamu. Asante sana.
Naam, asante sana Hafsa Usi, na bila shaka leo umeshiba mengi kutoka kwa Mheshimiwa Waziri hapa. Nirudi kwako Mheshimiwa Waziri, na wewe una kipi cha kuongezea? Dakika moja tafadhali.
Asante sana ndugu mtangazaji. Kiukweli kwa mpaka sasa hivi sina cha nyongeza, isipokuwa ni matumaini yangu kwamba yale yote ambayo tumeongelea hapa basi wanafunzi wataenda kuyafanyia kazi, lakini pia yataleta matunda makubwa kwao, kwa wale ambao wana nia ya kuchukua hii mikopo. Lakini cha ziada cha kuongezea, nisisahau tu kusema kwamba sasa hivi tupo katika kipindi cha masuala ya admission, ambapo vyuo mbalimbali vinatoa program sasa hivi kwa wale wanafunzi ambao wanataka kuanza vyuo. Kwa hiyo nichukue fursa hii kuwaomba wazazi, walezi pamoja na wanafunzi ambao wamemaliza kidato cha sita, cha nne pamoja na diploma ambao wanategemea kuanza ngazi nyingine vyuoni, kwamba tupo tayari kama Zanzibar University, dirisha lipo wazi. Mpaka sasa tupo tayari, tunawakaribisha wanafunzi wapya kuweza kufanya maombi Zanzibar University katika kozi zote ambazo tunatoa chuoni kwetu, na wajisikie huru. Kozi zetu ni nzuri, ni nyingi na zenye quality bora. Kwa hiyo niseme tu Zanzibar University, the spring of knowledge and virtue. Asante.
Naam, asante sana Mheshimiwa Waziri wa Fedha na Mikopo Zanzibar University, Jamal Idi Hamadi. Mtazamaji wa ZU TV, ulikuwa nami Rashidi Mohamed sambamba na Hafsa Usi Ali. Lakini kabla ya kuondoka ni kuachie tu zawadi. Wanasema mwisho wa daladala ndio mwanzo wa bodaboda, ambapo mwisho wa kipindi hiki kwa sasa ndio mwanzo mzuri wa kipindi kinachokuja kupitia ZU TV. Asante sana.